Nyinyi taniwa tani hii mapenzi ni mob maze. Maze tukianza Akisipoa hatukuwa tunajua ile support mtatugie. Yani wow, yani tulikuwa tu tunasema it's a shot in the dark but we'll take it. Na tukaitake. Na mazee wadau wetu si mme come through. I mme come through mazee. 20,000 subscribers and counting. Ai. Hey, bro, kujeni wachapie. Kujeni wachapie. Episode 5 zimeleta ngori. Hiyo story ya Citizen na macontract hiyo imeleta noma. Ha. Majamaa mpaka maloya wana try, lakini wananiambia we have a case. Ndio tunaweza ifuatilia, but anyway, hiyo ndio update. Hiyo relaxing, tutajua tutafanyaje na hiyo story, but it's coming. Hiyo episode 5 hiyo ilileta shida, but ni sawa, ni sawa. Now. Sasa leo tunachapa episode 6 mtu yangu. Episode ngapi? Ya 6. Ai, na feel poa. I am ready for this. Leo ni wewe na kuattack. Leo ni wewe nataka ujiulize maswali mbili, maswali tatu, because leo tunaongea kuhusu pollution. Pollution, unajua pollution. Noise pollution, pollution ya kutupa tupa maplastic, matakataka. Mafactory zingine huko zinapumua moshi ingine haijuani. Hiyo ndo pollution tunapiga leo. Welcome to episode 6 from me and my crew. Kazi ianze. Hussein Were and other scholars did a research on air pollution among school-going children around Athi River and Kitengela, and the results are out. The results are out, and number 5 itakubo. Number 5 itakubo. Nakumbukanga nikiishi South B, nimeishi South B for close to 15 years. Ai, niwaseme nyinyi watu wa South B mnawajua wase. Watu wa matatu. Watu wa matatu. 3 o'clock in the morning, wo, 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 mpaka for why? Ya nani? Kuna watu huyu wamelala. Uko hapo bo, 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 5 in the morning. Si unyamaze tu. As in, kama matri yako inapendwa, itapendwa. Watu wataipanda. Kelele ni ya nini? Watu wamelala. 4. Hata jogoo zo usile. Jogoo inapiganga tu once twice. Sawa. Kama hujasikia, lala. Jogoo iko na adabu kuliko hata matatu za South B na Umoja. Sure. Kibo, bo, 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 bo. Amsikiangi ni kama mnatuumiza. Haki zipo. That is noise pollution. Kelele. Turudi story ya kina Hussein Were hapo Kitengela. Ma diseases ka cancer na respiratory issues kwa watoi hapo Kitengela juu hizo mafactory za simiti hizo. Unajua zina increase na hakuna mtu anapiga hiyo story. Haki zipo. Kenya tuko na issue moja big ka notorious. Commissions of inquiry on commissions of inquiry on more commissions of inquiry. Results zinatoka. Action is not taken. Hatuwezi shinda hivyo. Haiwezi. Wacha niwapatie story ya Nema. Nema, hizi wote tunajua Nema. Wenye waliambia makanisa wa reduce kelele na watu wa mabaa wa soundproof mabaa. Those guys. So wakafanya research ingine ya air pollution around Kitengela, Mlolongo, the same area. The results zikatoka. Sasa watoi wenye wanaishi hapo, Watoi wenye wanaishi around hapo wako na kitu inaitwa particulate matter. Particulate matter ni vitu zinakuanga kwa nini? Kwa mapafu huku kwa respiratory systems, Na wakapata watoi wenye wanaishi around Kitengela huko Mlolongo, hiyo particulate matter is higher than normal in any other children. Mnanipata? Basically watoi ni wa sick kwa sababu hizi makampuni ziko huku. Haki zipo. Kuna nini Great Wall Apartments, mnazijua. Kuna watu hata kuna masponsor huko, si ndio? Anyway, hapo Great Wall Apartments. Next ni kampuni inaitwa London Distillers. Sasa London Distillers were identified by NEMA as wana pollute hewa. Sasa But NEMA being the dog that does not bite, kazi yao tu ni kuidentify alafu kuappoint. Ni nyinyi, ni nyinyi, but what are they doing about it? Wali recommend kampuni ifungwe, haikufungwa, bado iko. Watoi bado wanaendelea kuwa wasik, haki si poa. Hii study yenye nilikuwa na washow ya huyu jamaa Hussein Were conclusively ili agree human beings hawafai kuishi around in and around Kitengela, Kitengela hapo Athi River, Mlolongo. Unajua mazee huko ndo kila mtu alienda kujenga. Oh, niko na kamogoda hapa hivi Athi River. Oh, ni nini? Haki na wafeel. Eh? Una inhale nini? Simiti ukidhani unajijenga. Si ndio? Eh? Bro, now feel. Now feel. It is up to NEMA to come up with to safeguard us. Sawa sawa. Citizen TV walifanya documentary fiti sana. Fiti sana wale wase wa episode 5. Hao walifanya documentary poa sana. Inasema the respiratory illnesses around Kitengela, Mukuru, Korogocho are on the rise kwa sababu the employees of these factories waamke asubuhi, jamaa aoge, jamaa aende job, kuinhale simiti. Of course it has its effects. Sasa ile kitu hata mbaya zaidi, si ati there is nothing these companies cannot do. There is something they can do to protect their employees, to protect the society. Yeah? Nika investment tu kiasi, lakini oh, wana hawajisikii hiyo story. Acha wasa wadae, haki sipo hapo. As much as these industries, these factories need to take responsibility, we are asking for them to actually take responsibility for polluting the air. Let's talk about personal issues. Ushaijipata uko kwa matatu, unaenda Nakuru, si kwa njia umenunua ka yogurt hivi, umekunywa yogurt hapo vizuri, ukishamaliza na hiyo yogurt, unafungua kioo, unatupa hiyo plastic nje. Walai wadau, wacha nisiwadanganye, ilikuwa mimi. So hata mimi, it's about time I take personal responsibility for polluting the air. Guys, this is where we live. This is where our children grow up. We need to take care of this environment. Yeah? Kunaitwa nini huku? We huku nini?
14 Falls.
14 Falls. Nani amekuwa huko of late? Bro, unashangaa ni 14 Falls ni kahawa ama ni, yani hiyo maji ni black. Alafu iko na kifoam, yani ni kama imemwagiwa omo. Kuna kifoam around hiyo nini? Hiyo maji. Because of the effects of what? Us. Mimi na wewe. What are we doing about it? Hatujali, kutupa mkono, surviving for the day. Akisipoa. Let us also take personal responsibility of taking care of the environment. Let's take, yani ikuwe ni kitu ume purposefully will that I will not glitter. Sasa watu wanaishi kwa plot, mmejionea hii story. Eh? Juu hauna pesa ya takataka, Unachukua garbage yako ya keja, unaenda unaiseti kwa hata si collection point, unaitupa tu. Yaani huko huko unaishi 7th floor, mtu wangu. Unachukua takataka yako, mandizi ni nini nini nini, unaweka kwa paper bag, hata una audacity hata ya kushuka stairs. Ni utupe tu kutoka 7th floor, fwa. Flying toilet, flying garbage. Na haki si poa. Ha? Mtu wa kwanza atupe takataka, mtu wa pili akuja atupe takataka. Hiyo takataka ianze ku accumulate hapo kwa esto, hapo kwa plot. Eh? Caretaker hataki hiyo story. Juu yeye si wa kuokota takataka. Msee wa garbage wamekuja na zile mapepa, lakini juu wewe una pesa ya kulipia takataka, unaweka kwa hizi makaratasi tu zozote, any other papers. Sasa msee wa garbage achukue hiyo takataka. Unacheki? Takataka imeaccumulate hapo. Next nani anakuja? Si ni watoi. Si mko na watoi kwa hiyo plot. Watoi wanakuja wanaanza kucheza cheza na hiyo takataka, wanaanza kucheza, wanaanza kudish, wanaanza kuiweka kwa mdomo. Kidogo kidogo cholera. Haki si poa. Gava imedu kazi poa sana. Hii kazi kwa vijana. Imesaidia vijana. At least hizi kijana ako na kakitu kwa mfuko, anaingiza 650. Ni 650?
Yeah.
650. Kijana anaingiza 650 at least per day. Kijana ako na mfuko. Hai, lakini ile kazi inafanywa huko jo. Achimbue takataka hapa, ageuke.
Aimwage hapo hapo. Ai, really? Vijana, hata nyinyi. Wazae wamejaribu kutupatia job. Si tu try kuifanya ni kama tunaimini. Like it means something. It's actually something we are doing for this society. Sawa sawa vijana, ati unaichukua tu hivi. Seriously. Najua leo mnajiuliza mbona sijaasha moto. Kwa sababu ya air pollution. Leo pia na waban. Mtu wangu leo na wachoma. Ni nyinyi, ni wewe mwenye unanicheki. Ni wewe, nachoma wewe juu unajua ushai pollute the air. Wewe kushuta ni pollution.
Kwa lift ama kwa mat kwanza kama imeshikana.
Story ya noise pollution najua inakuanga personal sana kwa sababu watu wameanza kuget kado hapo. Umenunua ile Ampex na Sayona. Mnazijua hizo ma system hizo. Jamaa pipeline, pipe. Nyumba plot moja iko na nyumba karibu 174. First floor jamaa amekuchezea Kativoi 3 am asubuhi. Second floor ni Wangla. Akukosangi na mtu wa rege. Watu wa rege mnajijua nyinyi kutupa mabash sijui katikati ya usiku mnajijua. She's royal. So namko na kagomba. Amuoni kuna mtoi amelala kwa hiyo building. Kuna nurse anafanya job night shift. Anajaribu tu kulala. She's royal. Maze. Let us consider each other. Tuelewane. Ni Ampex na Sayona, mnajijua. So what I want to tell these companies, eh? Development imekuja, sawa. Tuna agree na tunapenda employment, watu wako job, wanaingiza kakitu, very good. Lakini sasa hewa ndo mtatuharibia. Si you treat your hewa before we release. Treat it before you release it. Maji ya factory. Si mui treat before muimwage kwa marive zetu. Juu hiyo hizo marive ni zetu, si zako peke yako. Ni zetu. Anyway, maze, episode 6, that has been episode 6. Tumepiga story ya pollution, maze. Ingia kwa comments hapo. Tuambie show unaifilaje. Eh? Type in something. What do you want to see added? What do you want to see changed? Now, speaking of additions, Akisipoa, after episode 6, tunaanzisha quick fire. Tumechekia hata nyinyi mko na story mingi sana zenye mnataka kusema Akisipoa. Kuna watu wanataka tupige story za mamaid. Sasa, so tutaanzisha Akisipoa quick fire where you shall be allowed to put in content into this show. Chukua simu yako pale, piga selfie, uniambie story yako ya Akisipoa ni nini. Tutaweka link kwenye utatuma hizo mavideo zako. Sasa tutaenda huko kwa streets tusikie wase wanasema Akisipoa nini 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 nini. That will be Akisipoa quick fire. Enye itaanza, ita premiere on Mondays. It will be airing on Mondays. So saa to tuko na hii segment yetu ya Akisipoa hii bigi. Alafu Monday tunapiga hiyo ya quick fire. Sawa sawa. Get into the comments, tuongeleshe. Kama huja subscribe, subscribe, share, yeah? Sambaza hizi video watu tuongee, tusiongee hizi story mtu wangu, nani ataongea? Sasa this has been Akisipoa episode 6 kama kawaida from me and my crew. Tuzidi kupendana. Back to you.